So hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Mapesa Wetu, and if you are watching me from Pashwa TV, niko hapa hivi Roysambu. This is the current situation, even though Roysambu kunakaa. This is after maandamano. So hivyo ndo barabara zimechafuliwa. In some other parts nimeona kuwa kuna, I think ni Green Army wao ndo wanatengeneza tengeneza barabara juu ile design yenye kulikuwa kunakaa, kulikuwa na picha ingine mbaya sana. So I want to take you round hapa Roysambu ni wa show kila area vile inakaa. So tutembee one on one, tutembee moja kwa moja. I show you vile ambavyo Roysambu kunakaa. Hapa ni Roysambu by the way. Hapa ni Roysambu, and if ndo una join the live, my name is Mapesa Wetu. That's my name on my YouTube channel. Yeah, so kama huja subscribe manze, consider subscribing, and you can also give your support through this M-Pesa number. M-Pesa number is 0791 01 51 41. When you send something, italeta Brian, something like that. So hapa ni Roysambu, hapa ni Roysambu constituency. Nataka kuwapeleka kila kona niwaonyeshe ambavyo Roysambu kunakaa. Hali si nzuri, hali si hali. Yes, na pia inakaa ni kama bado shughuli hazijarudi normal vile zinakuanga, sababu pia barabara kuongea ukweli si safi. Nashangaa pia unaona kila mahali, I don't know where they got these stones from. Yeah, unaona kama mahali kama hapa, hapa ni tire ndo zilikuwa. And there is a part yenye nataka kwenda kuonyesha saa hii, walibomoa, eh? Walibomoa panakaa vibaya sana. As you can see from this side, yani barabara inakaa vile inataka, hata bado kuna tear gas. Tear gas ni mingi bado inanuka. Yes, tear gas bado inanuka. Na ukiangalia vizuri from this side ndo sasa watu wengine wako kwenye construction. Yes. So hivi ndio ambavyo Roysambu kunakaa, and I want to take you one on one from here to Mirema. Nataka kuwapeleka from here to Mirema, nionyeshe basi vile ambavyo hali ilivyo. Ukiangalia from this side, hivyo ndo barabara inakaa, kama gari zikikanyanga kidogo kunatoka vumbi mingi sana. Yes, so this is the outcome, ama this is the result of the maandamano. So let me take you one on one. Ndo tunavuka barabara, tunateremka hivi chini. Yes, tunateremka hivi chini nionyeshe vile kunakaa. Hata ukiangalia vizuri unaona this is the real picture of yesterday. This is the real picture. Kunakaa hivyo. Sijui kama mnaona vizuri. You can comment pale chini. Na tumesema the M-Pesa support number ni 0791 01 51 41. So hapa ni Roysambu. Hapa ni Roysambu constituency. Acha tuvuke niwaonyeshe. By the way, kuna part fulani sijaonyesha. Acha niwaonyeshe. Hapo something was to happen. Acha tupande hapa juu kidogo niwaonyeshe vile kunavyokaa. So hivi ndio ambavyo Roysambu kunakaa. Yes. Ya hali si hali, hali si nzuri. Na nitawapeleka sasa by the way kwa part nyingine yenye inakaa very very worse. Hapa mahali penye niko at least kunakaa kuko at least better. Unaona? So this is Roysambu. This is Roysambu. Yes. So tuende niwapeleke pale chini ambapo ni kama hata walibomoa lami. Acha niwaonyeshe, acha tuende tu follow me one on one. Niwaonyeshe vile ambavyo walifanya jana. Unaona hizi mawe zote zenye ziko hapa? Hizi ni raia walieka. Hizi ni raia ndo walikuwa wanafunga nazo barabara. And as you can see from the other side. Unaona? So unaona? Yes, so tuteremke moja kwa moja. Tuteremke moja kwa moja nikiwa na kuonyesha. Tuteremke. So hii ni picha ya hapa Roysambu constituency.
Yeah, by the way, Roysambu is a constituency. Unaona vile pia barabara inakaa. Kuna mahali fulani penye nimeona panakaa vibaya sana and I want to take you there. I want to take you there. Acha kwanza tuingie na hii shortcut ya kwenda Mirema. Niende niwaonyeshe sasa vile ambavyo kunakaa. The situation was very very bad. Situation haikuwa mzuri hata kidogo, so walk with me, follow me one on one. Twende nikupeleke nikuonyeshe basi picha za moja kwa moja. Unaona vile kunakaa pia hapa kwenye takataka. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa baada ya maandamano. Unaona? Yeah. So hivyo ndo hali ilivyokuwa baada ya maandamano. So maandamano by the way imekuja hadi area yote. Huku kote maandamano imefika. Yes. So walk with me. Acha niwapeleke pale mbele nionyeshe picha za pale mbele ambavyo zinavyokaa. Picha si nzuri hata kidogo. You can imagine this is Roysambu. You can imagine this is Roysambu constituency. Yeah, so tutembee niwaonyeshe kila kona. Tutembee niwaonyeshe the rich Roysambu ambavyo jana imefanywa kuwa. Yes. By the way, pale chini unaweza comment pia utuambie where are you watching us from? Unatazama ukiwa pande gani? So unaona ni kama pia barabara zimeharibika, ukiangalia hivyo ndo hali ilivyo. Hivyo ndo hali ilivyo. Yeah, na sasa naona at least there are some businesses zenye ndo zinarejelea na zinarejelea vizuri. So hapa ndo tuko Roysambu. But then nilisema guys, the support number is 0791 01 51 41, and consider subscribing kama hauja subscribe. Also you can tell us where you are watching us from. So let me take you one on one nikuonyeshe the live pictures. So wacha nikuonyeshe the live pictures za hapa Roysambu. So this is the situation, this is the situation hapa Roysambu constituency. Make sure unatuma kitu, sio kuwatch tu live. Make sure you send something. Haya, so wacha niwapeleke, hata ni kama tumefika pahali nilikuwa nataka kuonyesha. Acha tuende. Ni kitu kama how many steps? Like 70 steps. Tupige kona tukuwe tushafika. So acha tuelekee moja kwa moja. Yeah, we are very almost to the picture that I want to show you. You just follow me, just come with me. Yes, na tusikue tu tumenyamaza. Tuma kitu, tuma kitu by the way kwa M-Pesa number. Acha nirudie there for the last time, 0791 01 51 41. That's my M-Pesa number. Italeta jina Mapesa. Italeta jina Brian something. Like haitaleta Brian something but italeta Brian with something hapo mbele. So tupatane huko mbele.